Hii movie yetu ya leo inaitwa Two Cities One Heart. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. So movie yetu inaanza kama hivi. Kuna hii couple hapa tunamwona huyu jamaa anaitwa Leo na huyu dada anaitwa Becky. Walikuwa wametoka zao leo, wanaenda kupata vitu kama lunch na vitu kama hivyo hapa. Sasa jamaa alikuwa anaongea kilugha hapa. Inaonekana jamaa fulani hivi ana pesa lakini ana ushamba ushamba mwingi sana, lakini anamiliki mtoto mkali kama unavyomuona. So anasema kwamba leo ni siku yako special, lazima uenjoy mke wangu. Umeona? Hawa ni watu ambao wamedate kwa takriban miaka 5. So jamaa amefika akakaa kwenye kiti chake, anasahau kumfungulia kiti mpenzi wake. So Becky anasema kwamba wewe mara ngapi nikwambie kwamba mwanamke anatakiwa afungulie kiti? Jamaa akasema I'm sorry nimesahau bwana, kaa chini, tayari ishatokea, kwa hiyo fungua tu kiti ukae mwenyewe. So Becky ikabidi tu afungue kile kiti na akakaa, kwa sababu jamaa yuko romantic kabisa. Akasema hivi vitu vingine sio vya kulalamika. Becky akasema basi ameisha. Akasema vitu kama hivyo hapo unatakiwa ufanye mwenyewe tu, unafungua kiti kama mtu amesahau, si amesahau tu, umeona. So Becky akaona jamaa anazidi kulalamika, akasema no, nimekuelewa, si ameshaisha. Jamaa akazidi kuendelea kuongea. So Becky akaona jamani, si nimeshasema haya mambo yameisha tu, tukae tuagize chakula, umeona. Jamaa akasema mpenzi wangu, mambo kama hayo. Amekuja waitress hapo akamwambia vipi, mnahitaji nini? Basi Becky akaagiza chakula chake na mshikaji pia akawa anataka kuagiza, lakini ghafla simu ikawa imeingia pale, yani amepigiwa simu. So akawa amepokea simu pale, umeona? Akasema kwamba vipi? Niambie. Akasema simu yake anasema kwamba kuna huyu jamaa anaitwa Ezebunafo amesha wasili sehemu ambayo anatakiwa kukutana. Akasema usiniambie Ezebunafo ameshafika hapo. Huyu jamaa ameniahidi vitu vingi sana, inabidi nije mara moja kwa sababu kuna biashara kubwa sana tunatakiwa tufanye. Yaani usijali, sasa hivi nakuja. So imagine wamefika hapo kwa ajili ya kupata chakula, lakini jamaa anataka kutengeneza safari nyingine hapo hapo. Becky akasema msubiri, unaenda wapi na tumefika tu hapa tunataka tu enjoy. Kumbuka kwamba ni miaka 5, yani ni anniversary yetu baada ya miaka 5 ya dating. Sasa leo kwa nini uiheshimu? Jamaa akasema niheshimu? Hebu angalia mdomo wako unaoongea huu. Kumbuka kwamba mimi natengeneza pesa na pesa ambayo mimi naitengeneza ndio nakufanya wewe mzuri, uonekane ni beautiful. So hutaki kuniambia kabisa eti niache kufuatilia maisha ya pesa kwa sababu ya siku hii muhimu ambayo unaita wewe. Angalia mpenzi wangu, unapendeza kwa sababu ya hizi pesa ambazo mimi nazipambania. Kwa hiyo subiri, nipatie wakati mdogo tu, naenda mara moja narejea, umeona? So jamaa akampiga Kiswahili hapo Becky na ikabidi tu aweze kuondoka zake. Becky akasema yani siamini kama tumekuja hii sehemu kwa ajili ya kuenjoy, lakini jamaa ameshachukua simu ya biashara ameondoka, amemwacha hapo Becky na amemwahidi kwamba atarejea. Kwa hiyo Becky aendelee kumsubiri hapo. So unaambiwa ni zaidi ya masaa 3 amepita. Becky amekaa hapo na kukaa na kukaa, amekula mpaka chakula chenyewe kimeisha tena. Umeona? Akanampigia simu kwamba wewe uko wapi? Jamaa anasema nakuja, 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 nakuja. Becky akawa amechukia, akawa ametoka zake nje, akasema bana mimi naondoka, nimeshaita Bolt, I mean Uber hapa na naondoka zangu naenda nyumbani. Jamaa akasema no, nisubiri, nimekwambia nakuja, nipo njiani sasa hivi. Becky akasema no, ni masaa 3 nimekusubiri lakini hufiki hapa. Akati anatoka si anamuona jamaa ameingia na gari hapa. Anasema ehe, vipi tuondoke basi. Hebu ingia kwenye gari Becky. Umeona? So Leo tunamuona ni hayuko serious na mpenzi wake kabisa. Yaani sawa anapambana kutafuta pesa lakini ni ana ahadi za uongo. So ikabidi Becky achukie akupanda hilo gari akawa ameondoka zake. Jamaa akawa amemfuata kinyuma nyuma. Umeona? So amekuja kupaki hii sehemu hapa. Becky anamwangalia jamaa, una nini? Mimi niache nitembee mwenyewe. Si auheshimu hii siku umesema? Jamaa akasema kwani hujanielewa kitu gani? Nimekuomba msamaha kwa kuchelewa, lakini pia nilikuwa nimeenda kufuatilia issue ya pesa. Kwa nini sasa unielewi? Becky akasema kwamba wewe huthamini kitu ambacho mimi na wewe tumekitengeneza kwa zaidi ya miaka 5, unathamini pesa zaidi. Jamaa akasema sasa kitu ambacho unalalamika wewe ni kitu gani hapo? Nimeshakwambia nisamee. Sasa uelewi kitu gani hapo? Umeona? Becky akawa anataka huyu jamaa aongee naye at least ki romantic way, lakini jamaa alikuwa anapayuka naye, anasema nisamee, yani ile kikavukavu. Jamaa akasema unajua nini? Wewe Becky ni mtoto mdogo sana, yani una mambo ya kitoto, yani sidhani kama vile unafaa kuwa mke wangu. Becky akasema baada ya miaka 5 unasema mimi sifai kuwa mke wako? Akasema ndio, kwa sababu una mambo ya kitoto. Haiwezekani vitu kama hivyo hapa vinatokea afu una mind, umeona? Becky akasema kwa hiyo wewe unaona umefanya sawa kunikalisha masaa 3 pale, kunidanganya, kuharibu siku yetu muhimu. Jamaa akasema nishasema nisamee. Ambacho uelewi hapo ni nini? Nasikiliza, siwezi nikaendelea na wewe tena kwenye mahusiano. Yaani mimi siwezi nikaa na mtu ambaye ana mambo ya kitoto kama wewe hivi. Kwa hiyo mimi na wewe hapa basi tumeachana. Akaa amemalizana na Becky design hiyo hapo, ameingia kwenye gari mshikaji. Becky akasema unasemaje? Uko serious? Umenikalisha pale masaa 3 afu sasa hivi unasema kwamba eti tunaachana mimi? Yaani mwenye makosa ni wewe lakini mimi unanifanyia hivi. Leo amewasha zake gari, unaambiwa kutaka masiara kama ondoka. Si pesa anayo bwana, kwa hiyo hauwezi kumpelekesha, lazima ufuate anachotaka yeye. So Becky hakuamini na akawa Gundua kwamba Leo yuko serious kwa sababu imepita siku hajamtafuta, ni siku mbili, unaambiwa amekaa hapa analia tu ndani, unaambiwa hajabadilisha nguo, hajatoa makeup kama unavyoona analia hapo, machozi na makeup imeshamchora kama zile I mean, rangi zimeshatoka hapo mpaka zimeunganika na machozi. So Beki analia tu, analia analia analia. Sasa kuna huyu rafiki yake anaitwa Muna amekuja hapa, anashangaa nyumbani kwa Beki pamevuruguka, yani kuna hizo hapo I mean, tishu za kufutia machozi zimejaa sana hapo ndani. Akanashangaa, he, huyu vipi tena? Akaambia Beki, una shida gani? Eh? Kwani ukubali tu kwamba Leo amekuacha? Eh, inabidi ukubaliane hichi kitu na huwezi kumlazimisha mwanaume kuwa na wewe. Angalia ulivyokuwa umechafua hapa ndani. Hujaoga, unaonekana hujaoga siku mbili, si ndio? Hizi ni nguo ambazo ulivaa siku ile. Umeona? So Beki anasema kwamba nadhani mimi naishi vipi bila Leo, nimeshamzoea, nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye. Muna akamwambia kwamba inabidi ukubaliana naye kwamba ameondoka. Sasa utafanya kitu gani? Nenda kaoge kwanza, unanuka. Akawa anajaribu kumfunua lakini Beki anajifunika, hataki kabisa kwenda kuoga. So Muna anamlazimisha hapa, anasema nenda kaoge na kuandalia chakula kwa ajili ya kula. Umeona? So akawa amemlazimisha pale Beki kwenda kuoga, ameoga, amejiandaa vizuri, akawa amemwandalia chakula pale. Amekaa akasema, njoo sasa ule kwa sababu nimekupikia hichi chakula hapa mwenyewe. Umeona? So anakula hapo Beki, lakini anasema kwamba sina appetite ya kula, mimi sitaki atakula. Umeona? Beki I mean, Muna anamwambia kula, nimehangaika kutengeneza chakula kwa ajili yako. Beki anasema umetengeneza chakula, chakula kilikuwa kwenye friji umekipasha. Akasema ah, kwa hiyo uone kwamba hicho ni kutengeneza? Usipokula mimi nakuua hapo. Akasema utaniua, si unapata kesi ya mauaji. Akasema ah, unadhani haya ni masiara, naomba ule. Basi wakawa wanataniana kama hivyo na anajaribu kumpatia moyo rafiki yake. Basi wamekaa huko wanaangalia movie. Si Beki akaanza kulia bwana. He, Muna anamwambia wewe unalia nini? Akasema wewe uone kwamba hiyo movie inasikitisha. Akasema inasikitisha, mbona sioni kipande cha kusikitisha hapo mimi? Wewe una shida gani? Bado unamwaza Leo? Kweli inabidi ukubali kwamba huyu mtu ameondoka. Akasema sio rahisi kama unavyofikiria wewe Muna. Muone. So Muna akawa anajaribu kumpatia moyo Beki, lakini Beki inaonekana alimpenda sana mshikaji. So tunaona siku zinazidi kwenda na Beki anamwangalia Leo kupitia Instagram, yani anaangalia picha zake na vitu kama hivyo hapo, na anamuwaza sana mshikaji. So wiki kama imepita na siku ya leo tunamuona yuko Beki na Muna, na Beki anamwambia Muna kwamba imagine girl, unafahamu next week ni birthday yangu, eh? Sasa nataka nikasherehekee birthday yangu Abuja, sitaki kabisa kaa hapa Lagos kwa sababu nimekuwa na mawazo sana. He? Muna akasema kwa hiyo uondoke na mimi? Akasema sitaki kuondoka na wewe, nataka niende mwenyewe ni enjoy mwenyewe ni relax kwa sababu nikiwa na wewe pia ni stress. Akasema ah, kwa hiyo sasa hivi mimi unitake? Akasema no, nikirudi tutasherehekea after birthday party. Umeona? So akawa amemwahidi mwenzie kwamba kesho ataenda zake Abuja kwa ajili ya kwenda ku catch the breath, yani enjoy mwenyewe kwa sababu amekuwa amepitia mambo mengi sana ukiachana yale maumivu ambayo Leo amempatia. So tunaona kweli Abuja ndio hiyo hapo, Beki ameingia zake Abuja na amefikia kwenye hiyo hoteli moja hivi ya kifahari sana. So ameingia kwenye hiyo hoteli hapa na amekutana huyu secretary anaitwa Onome, akamwambia madam karibu sana, akasema asante. Basi unaambiwa kaonyesha chumba chake na akaenda kwenye chumba chake akawa amekaa hapo, unaambiwa amerelax, akasema okay, huu ni muda wa kucatch the breath sasa, yani kuweza kupumua kidogo. Basi kwenye hiyo hoteli pia kuna jamaa mmoja tunamuona anaingia kwenye mahali fulani hivi ya kirahisi, unaambiwa gari fulani kali kinoma, anafunguliwa mlango hapa. Huyu jamaa anaitwa Hassan Mohamed na yeye pia alikuwa amekuja kwenye hiyo hoteli kwa ajili ya kuweza kuenjoy siku kadhaa. So amefika hapo, mlinzi wake amekuja hapo wasilisha jamaa akawa amechukua begi ameingia hapo pia akawa anajaribu kuweza kuulizia vyumba na vitu kama hivyo hapo. Basi akawa tayari ameonyeshwa hapo chumba ambacho anatakiwa afikie. Sasa kuna huyu mfanyakazi mwingine anaitwa Aboki. Yeye bwana ametokea kumpenda sana huyu jamaa na akasema vipi sasa nikusaidie kupeleka begi chumbani? Jamaa akasema no, usijali. Akasema nikusaidie labda chochote? Akasema no, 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 niache. Basi unaambiwa Aboki kama amempenda sana huyu jamaa anaitwa Hassan. He? Huyo Onome anaambia wewe unafanya kitu gani? Basi unaambia akamfuata Onome akasema hebu angalia huyu jamaa ni handsome, mzuri, anaonekana gentleman. Humuoni kama anavutia? Basi Onome akasema wewe fuata kazi yako, achana na hao wateja kabisa. Bosi akisikia maneno unaachishwa kazi leo. Akasema haki ya Mungu, niko tayari kuachishwa kazi kwa ajili ya huyu mwanaume ni mzuri. Basi unaambia Onome akawa anacheka sana kumuona Aboki ana dream ya kuwa na mwanaume kama yule pale. Basi unaambia jamaa yetu amekuja huku chumbani, ameona naye chumba chake pale, akawa anajaribu kupanga panga vitu na akati anaongea na simu, si kwa chini kwa sababu hii ni hoteli expensive. Sasa kwenye balcony kuna kioo pale chini, so kwa chini kuna swimming pool ambayo Beki alikuwa ametulia zake pale. Jamaa anaongea na simu, anamuona mrembo mtoto mkali kwa chini yake pale. Basi akawa amepagawa, alikuwa anaongea na simu hapo, jamaa anamwambia oh, Mohamed unanisikia? Akasema yeah, nakusikia. Lakini jamaa mawazo yake yote akawa anamwangalia Beki, na Beki pia akawa amemuona mshikaji, akawa anamwangalia kwenye jicho fulani hivi la kumuibia. So jamaa akasema hem subiri kwanza nakupigia. Muone baada ya kumuona mtoto mkali pale chini. So tunamuona hapo Aboki amekuja. Sasa nikusaidie chochote ambacho unahitaji. Kumbuka kwamba amempenda huyu mshikaji. So jamaa akasema no, nilikwambia nikihitaji nitakwambia. Muone. So Ikabidi Aboki aondoke zake. Basi unaambiwa tunamuona hapa Beki alikuwa anakula zake, ameagiza chakula vizuri, na akaja kurealize kwamba yule Leo mpenzi wake, yani ex wake, amemvalisha pete mwanamke mwingine. Kumbe Leo alikuwa na mwanamke mwingine bwana, ndio maana alikuwa na ujeuri mwingi. So akawa amepata stress hapo, yani hakuamini kitu ambacho kinaendelea, akakimbia moja kwa moja kwenda chooni na akajisahau ameingia kwenye choo cha kiume hicho, akawa haamini, anasema wewe Mungu wangu, kitu gani kinaendelea? Leo anataka kuoa, kumbe aliniacha mimi kwa sababu alikuwa na mwanamke mwingine. Basi muda huo pia tunamuona jamaa yetu Hassan alikuwa ameingia kwenye choo hapo kwa sababu ni choo cha kiume. Anashangaa kuna simu imeangushwa, simu imepasuliwa, na anamuona mwanamke anasema vipi, uko sawa? Basi Beki anasema kwamba unafanya nini kwenye choo cha kike? Jamaa akasema ah, nadhani wewe ndio mistake kwa sababu hichi ni choo cha kiume. Kweli Beki anaangalia ni choo cha kiume, akaona oho. Akasema kwani kuna kitu gani kinaendelea? Mbona umeangusha simu yako? Akasema wewe, hebu achana na mimi, nifungulie mlango. Mlango umejilock unaambiwa. So anajaribu kufungua mlango, mlango haufunguke. Akasema hebu jaribu kumpigia mtu simu huko nje atufungulie mlango. Jamaa akasema nimeacha simu yangu mimi chumbani. Akasema ah, sasa unategemea tunalala vipi hapa? Unasema ni chill, tunalala vipi? Unataka tulale hapa? Jamaa akasema wewe unaonekana una shida, kuna kitu gani kinaendelea? Akasema wewe ndio una shida, mimi sina shida yoyote. Pigia simu watu, fanya kitu, wewe ndo mwanaume, fanya kitu waje kusaidia hapa. Jamaa akasema mimi nafanya kitu gani sasa? Simu nimeiacha kule. Umeona? So kuna jamaa akawa anasikika anakuja hapo, basi unaambiwa jamaa yetu akasema kwamba oya, tusaidie kufungua mlango kwa sababu umejiloki. Basi unaambiwa Beki akasema kumbe na wewe unataka kutoka hapa. Usilikuwa unasema tu chill, ni chill, yani ni sio na jazma. Kumbe mwenyewe unataka kuondoka hapa. Vipi wewe? Umeona? So jamaa yetu akawa amemuona huyu mwanamke na kwenye maongezi yao jamaa akajikuta kama amemuelewa huyu msichana. So tunakuja kuona baadaye hapa tunamuona Oname pamoja na huyu Aboki. Anasema kwamba hivi unajua kinachoendelea huko juu? Akasema kitu gani? Akasema kuna Oname sana anamwambia Aboki kwamba unaambiwa yule mwanaume ambaye unampendaga si amejikuta amelokiwa, mlango umejiloki akiwa na mwanamke kwenye choo cha kiume. Aboki akasema huyu mwanamke alikuwa anafanya nini kwenye choo cha kiume? Akasema sijui kinaendelea nini ndugu yangu, lakini walikuwa wamelokiwa huko. Akasema yani mimi ningepata hiyo nafasi ya kulokiwa na huyu jamaa kwenye hicho choo cha kiume, haki ya Mungu leo ningekuwa na mimba. Umeona? So tunamuona Aboki ni amempenda huyu mshikaji kiasi kwamba ni ajali kabisa. Oname anamwambia yani wewe unaongea mambo gani? Unajisikia unachokiongea? Akasema haki ya Mungu ningepata nafasi hata dakika mbili kukaa na yule jamaa sehemu ambayo hamna watu, haki ya Mungu angeniona mimi ni nani. So Oname akasema wewe ni una akili za kipuuzi sana. Haya, mimi nimekupa taarifa tu hizo. So tutakuja kuona leo ilikuwa ni siku ambayo tunafahamu Beki ameangusha simu yake. So anajaribu kuitengeneza hapo lakini simu ilikuwa imezingua. So amekaa hapo, tunasikia kuna hodi imepigwa kwenye nani yake, chumba chake, na wamekuja wafanyakazi wahudumu hapa wamemletea zawadi. Akasema hii zawadi zinatokea wapi? Akasema hii ni zawadi ambazo tumepewa na jamaa, amesema kwamba utamjua kwenye note. Basi jamaa akasema okay. Beki akachukua hizo zawadi. Kweli amekuja kuzifungua, anakutana na message fulani za mahaba sana, na ilikuwa ni message kutokea kwa yule jamaa Hassan Mohamed, kwa sababu nilikwambia amemuelewa msichana baada ya ile conversation ambayo ameipata pale chooni. So unaambiwa baada ya hii conversation basi unaambiwa akawa amefurahi sana Beki na akatamani kuongea na huyu jamaa, lakini alikuwa na namba yake. So akampigia rafiki yake Muna akamwambia huwezi kuamini, kuna huyu jamaa ameniletea zawadi hapa hotelini na anaonekana jamaa fulani hivi, sijui amenielewa mimi sielewi. Basi unaambiwa Muna akasema wewe mwanamke, sasa hivi upo kwenye maumivu, kwa hiyo inabidi mwanaume ambaye anakupa faraja umshikilie sana. Akasema yani sielewi kitu gani kinaendelea, lakini okay, tutajua kitu ambacho kinaendelea. Na huyu jamaa amemuomba aweze kutoka kwenye night ya waweze kupata dina pamoja. So Muna akamwambia kwamba nenda, kwa nini hutaki kwenda? Uende mwanamke, nenda ka enjoy, umeona? Basi naambia hii ni siku ambayo walikuwa wamepanga sasa kwenda dina. So akaja kumuuliza huyu mfanyakazi ambaye ni Oname pale kwenye reception, akamwambia kwamba naweza kupata namba ya huyu jamaa anaitwa Hassan Mohamed. Basi Oname akasema siwezi nikakupatia madam, samani kwa sababu sio utaratibu wa kazi hapa. Akasema okay. Akasema lakini naweza nikampigia simu nimjulishe kwamba nataka namba yake. Akasema no, usijali, usijali kabisa. Umeona? Basi unaambiwa wakati anapandisha juu, si akawa ameanguka kidogo kwenye stairs hapo. Sasa jamaa yetu akawa amemshika mikono, yani jamaa alikuwa kumbe yupo karibu hapo. Akaambia kwamba pole sana, akasema asante. Basi huyu ndo alikuwa anamtafuta, so wamekutana hapo ghafla. So ikabidi wapige story hapo na akamueleza kwamba ni birthday yake kesho kutwa tu. Basi jamaa akamwambia kwamba sawa, happy birthday in advance, umeona? So amefika huko ndani, jamaa akaanza kuwaza zile alikuwa amemshika yule mwanamke alivyotaka kudondoka pale, mawazo akawa amemuingia. So leo wakawa wamekutana kwenye gym hii ambayo walikuwa wameenda kufanya mazoezi pamoja, kwa sababu walitengeneza conversation wakajua wanaenda kukutana wapi. Basi wamefanya mazoezi na baadaye wamerudishana, kila mmoja akaenda kwenye chumba chake, na tunakuja kuona sasa hivi ilikuwa ni siku ambayo jamaa alimuomba aweze kukutana dina. So tunaona hapo wamepiga story na Beki ikabidi amuulize mshikaji kwamba vipi wewe umeoa? Jamaa akasema nimeoa.
Basi Beki akawa ameshtuka akasema, ah, ningeoa ningekuwa na wewe hapa ningekuomba tuweze kukutana dina. Akasema, ah, okay, kwa hiyo upo single? Akasema, yeah, of course niko single. Basi wakawa wamepiga story hapo, na unaambiwa Beki pia akaanza kuingia kwenye mtego kwa sababu ni kama akaanza kumuelewa mshikaji. Unafahamu mwanamke akiwa ametoka kwenye heartbreak basi anakuwa na hisia fulani na mwanaume ambaye anamjali sana. Basi unaambiwa leo pia kaletewa zawadi za kutosha za birthday. Unaambiwa ni designer bags tu, yani zinaingia hapo. Begi za bei mbaya, yani zawadi kutokea kwenye makampuni makubwa. Basi amempigia Muna, anamwambia Muna, huwezi kuamini, yani kila kitu kinacholetwa hapa ni cha designer. Yani unaambiwa yani sielewi hata mimi nifanye nini na hizi zawadi. Basi Muna anasema hongera sana msichana. Basi unaambiwa kweli leo wametoka tena dina, na ilikuwa ni siku special sasa ya Beki, birthday yake. So jamaa akawa amemwandalia vitu special sana hapo, na akamwambia kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana. Basi Muna baada ya Beki baada ya kuambia hivyo akawa amefurahi sana, na akamwambia kwamba wewe ni mwanaume ambaye pia ni unajali, ni mwanaume handsome. So huu ni wakati ambao nataka kuachana na Hassan. Akasema umesemaje? Maana aliongea kilugha. Akamwambia ndio, wewe ni mwanaume ambaye unajali, ni handsome. Akasema ah, nashukuru sana kusikia haya maneno. Basi wakawa wameachana hivyo. Basi unaambiwa Beki alivyorudi kwenye chumba chake akawa amefurahi sana, na mwendelezo ukawa unaendelea kwa sababu urafiki wa watu wawili ukawa umetaradadi, unaambiwa. So wanatoka pamoja kama unavyoona hivyo, wanapiga story. By the way, Beki akawa ameenjoy sana kuwa na company huyu mshikaji kwenye hiyo hoteli. Basi wakawa wanaenjoy kwa pamoja. Siku ya leo tunakuja kumuona jamaa yetu Hassan amepokea simu kutoka mama yake, na anasema da, inakuwaje tena hii? Mama yake amemwambia kwamba arejee nyumbani kwa sababu kuna mwanamke alitakiwa kuozeshwa naye. Sasa Hassan ameondoka kwenye nyumba yao kwa sababu ya stress. Alikuwa amekuja kuenjoy kwenye hoteli kuondoa mawazo ambayo anataka familia inataka amuoe mwanamke ambaye hampendi. So alikuja kuenjoy huku. So leo amekutana na Beki hapa na wakawa wanapiga story, na akamwambia nataka nikwambie kitu kimoja. Akasema kitu gani? Jamaa akasema kwamba leo ni siku yangu ya mwisho kukaa kwenye hoteli, nataka niondoke. Kesho nitakuwa nimeondoka kwenye hoteli. Basi Beki akasema ah, unataka uondoke? Basi akawa amejisikia vibaya sana baada ya kusikia mshikaji anataka kuondoka, kwa sababu yeye alikuwa ameshamzoea na wanaenjoy pamoja hapa. Basi ikabidi usiku wa leo, kwa sababu jamaa yetu akawa amepanga panga nguo jioni, Beki akajiongeza bwana, akaenda kwenye chumba cha mshikaji akamgongea. Jamaa anafungua anamkuta Beki na amevaa kinguo fulani hivi cha mitego sana, umeona? So alipofika tu hapo Beki akakifungua kile kinguo, na unajua kilichoendelea bana, wakawa wameingia hapo na wakalala kwa pamoja wakafanya mapenzi. Basi wakati huu hapa jamaa yetu anajiandaa kwenda nyumbani, unaambiwa akawa ameamka kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuoga na vitu kama hivyo hapo. Kuna huyu mwanamke anatokea bwana. Huyu mwanamke bwana ndio mwanamke ambaye anatakiwa huyu jamaa aweze kumuoa, umeona? So amefika hapo, jamaa kana anajiuliza kwamba he, huyu mwanamke amefikaje hapa, umeona? Akaambia umefikaje hapa, umeona? Basi Beki pia anajiuliza huyu mwanamke amefanya nini kwenye chumba hiki, ameingia kwa confidence hii. So anakuja kurealize baadaye kwamba huyu ni mwanamke ambaye anatakiwa kuolewa na Hassan. So akaja kumwambia Hassan kwamba wewe ko ulikuwa unanichezea muda wote, unachezea hisia zangu, si ndio? Kumbe una mwanamke ambaye umeandaliwa tayari ambaye unataka kumuoa. Kwa hiyo ulikuwa unanichezea mimi, si ndio? Jamaa anasema no, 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 naomba unisikilize, huwezi kunielewa kabisa kama utonisikiliza. Akasema no, lengo lako lilikuwa ni kulala na mimi, umefanikiwa, basi hongera, umefanikiwa kulala na mimi, umeenjoy. Akawa ameondoka zake bila hata kumsikiliza mshikaji. Basi unaambiwa Vero akawa ameingia kwenye gari hapa na moja kwa moja alikuwa anamsubiri Hassan aweze kurejea nyumbani. Hassan kweli ametoka, amepokelewa mabegi hapo naye akaingia kwenye gari. Basi huku naambiwa Beki mawazo yamemuingia baada ya heartbreak kutokea kwa Leo, basi leo anapata tena heartbreak kutokea kwa huyu mwanaume ambaye alitaka kumpenda ambaye ni Hassan. Basi Hassan huku tunamuona yuko na Vero kwenye gari na akamwambia kwamba Vero, hivi kitu gani ambacho wewe unakitaka kwenye maisha yangu? Si nishakwambia mimi sikuhitaji. Basi akamwambia mshikaji asimamishe gari dereva ili aweze kubishana vizuri. Basi unaambiwa hapa, akamwambia nataka mimi nikwambie ukweli kwamba inabidi uelewe kwamba mimi sihitaji kuwa na wewe. Umeona? Jina lingine huyu dada anaitwa Aisha. So huyu Aisha akasema kwamba mimi mwenyewe unafahamu kabisa sihitaji kuwa na wewe, nilikuwa nataka kuwa na mdogo wako. Baada ya mdogo wako kufariki, wazazi wanalazimisha kuolewa na wewe, lakini mimi sihitaji pia kuolewa na wewe, umeona? Basi jamaa akasema kwamba inabidi sio kubali haya mambo kwamba mimi sikuhitaji, fanya maisha yako mengine. Basi huyu mwanamke akasema kwamba wewe ndio unatakiwa ufanye maamuzi ya kiume. Nenda kwa wazazi wako uambie kwamba mimi sio mwanamke ambaye unamhitaji. Mbona haya mambo ni simple kabisa? Kwa nini unalazimisha vitu ambavyo haviwezekani? Basi huyu jamaa akasema haina noma. Basi wamefika hapa nyumbani na tunamuona Aisha akamemsalimia mama yake na jamaa yetu Hassan, na mama yake akasema vipi, umemfuata mume wako? Akasema ndio. Akasema vipi, umemkuta kwenye mazingira gani? Mbona kama anaonekana na hasira? Akasema hamna mama, anachoka, nadhani ni kazi tu zimemchosha. Akasema ndio maana mimi nakupenda, ni mwanamke ambaye unamjali sana mume wako mtarajiwa. Kwa hiyo endelea na moyo huo huo. Basi ajui kwamba watu wawili wamepanga kuweza kuachana wazazi kwamba hawahitaji kuwa pamoja. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Beki alikuwa amemaliza trip yake na akawa ameaga kwenye hiyo hoteli hapa.
Ameondoka zake. Basi unaambiwa wafanyakazi wamebaki. Huyu mwanamke umeona kuna feminism imetokea. Hivi unategemea yule mwanaume alivyo handsome anakosa mwanaume kweli? Huyu mwanamke alikuwa anajidanganya kwamba yule jamaa hana mwanamke. Alikuwa ni mpuuzi sana. Mimi nilijua tu alivyo step ile siku ya kwanza, nilijua huyu jamaa lazima atakuwa na mwanamke wake tu. Hawezi kaa single kabisa. Basi unaambia Beki amerudi nyumbani kwa Muna, huku anamwambia kwamba mimi sidhani kama mapenzi yananihitaji sasa hivi kwa sababu kila ninachokutana nacho ni mkosi tu. Angalia yule mwanaume nilimpenda tayari, nilimpa moyo afu kimetokea hichi kitu kweli. Akanalia hapa Muna na mpatia moyo, lakini ndio hivyo tena ana maumivu sana. Huku Hassan tunamuona yupo na rafiki yake na anamwambia kwamba oya, yani siwezi kabisa kuweza kutoa mawazo yangu kwa yule mwanamke ambaye nimekutana naye kule Abuja. Yani ni mwanamke ambaye nimempenda sana, umeona. Basi huyo rafiki yake anamwambia kwamba wewe ni siku kadhaa tu kwenye ile hoteli umekutana na mwanamke na umetokea kumpenda, unashindwa kabisa kumsikiliza huyu mwanamke ambaye ni Vero. Vero kumbuka ni mwanamke ambaye ni muda mrefu sana ambaye umekuwa naye kwenye mahusiano. Leo unasema kwamba umuhitaji kwa sababu ni mwanamke ambaye umekutana naye wiki moja tu. Akasema huwezi kunielewa, lakini mimi niamini kwamba yule mwanamke mimi nampenda. Basi unakuja kukutana na wazazi wa Hassan wana Zozana hapa, anasema kwamba baada ya huyu mwanao kuondoka kwenda kwenye hoteli kukaa huko kumwacha binti wa watu, hajajali kabisa kwamba binti wa watu amefiwa na baba yake, yani hajaenda kwenye msiba wa baba yake, baba mkwe wake, yani unadhani si ni aibu hii? Umeona? So tunafahamu kwamba yule mwanamke ambaye ni Aisha, umeona, ama Vero, baba yake kumbe alikuwa amefariki, na jamaa wakati yeye yupo kwenye hoteli kule, huyu Vero alikuwa kwenye msiba. So anakuja kusikia anasema, baba mnasema kitu gani? Babake na Vero amefariki? Akasema ndio, wewe si ulikuwa upo hapa ndo maana, umeona, na ukuwepo kabisa kwenye msiba, unategemea kitu gani ambacho kimeendelea? Basi jamaa kama amejisikia vibaya sana na akaona muda ule pale basi yule mwanamke atakuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Akawa amemfuata hapa na akamwambia, vipi Aisha, kumbe babako alifariki na ukuniambia? Akasema ndio, alifariki siku tu ile uliondoka usiku wake, na ndio ameniacha tena, ndio mtu pekee ambaye nilikuwa namtegemea na niko naye kwenye maisha yangu, lakini angalia sasa kitu ambacho kimetokea. Basi akawa anamtia moyo pale na akamwambia babake na mamake kwamba ye leo ataenda kushinda kwa yule mwanamke, kwa hatakuwepo hapo nyumbani. Basi mzee akasema at least akili yake imeanza kujirudi, labda ataanza kumpenda baada ya hichi kitu ambacho kimetokea kwa babake na huyu mwanamke. Umeona? Basi wakawa wanajitia moyo hapo kwamba labda mtoto wao anaweza kubadilika, lakini jamaa mawazo yake yote unaambiwa akaanza kumwaza tena Beki siku ile ambayo alimkuta kwenye ile hoteli pale. Akawa anajiuliza anafanya kitu gani jamani. Huku upande wa pili Beki na Muna wapo na Beki alikuwa anaandaa zake biashara ambayo anaifanyaga mtandaoni I think. So Muna anamwambia kwamba leo kuna house party, tunatakiwa tuende kwenye party hii usiku, labda unaweza kukutana na mwanaume ambaye utampenda tena. Beki anamwambia unasema nini? Yaani mimi niende tena kutafuta mwanaume? Mimi na mapenzi ni hapana tena. Yaani mimi na mapenzi no. Sasa hivi nataka ni focus na kazi tu. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Aisha yuko na tunamuona yuko na Hassan pamoja na mamake na Hassan hapa. Mamake na Hassan anamwambia Aisha kwamba kuna wageni wanakuja leo kutokea Dubai. I think mpo tayari kuwapokea kwa sababu unafahamu siku mbili tu mbeleni ni ndoa yenu. Basi Aisha anasema mama, haina shida, kila kitu kiko sawa. Basi unaambiwa jamaa yetu huku kwenye simu yeye anamwangalia zake tu Beki. Yaani mawazo yake yote yapo kwa Beki. Anamwambia mamake, anamwambia wewe Hassan, unasikia kitu ambacho tunakiongea kweli? Hassan anasema ya mama, nimewaelewa, kila kitu kiko sawa. Akaondoka zake. Basi unaambiwa huku Beki yeye pia mawazo yake yote yapo kwa nani? Kwa Hassan. Yaani hawezi kumtoa kabisa akilini. So anajiuliza huyu mwanaume amenifanya nini? Leo ilikuwa ni siku ya ndoa na Hassan tunamuona yuko na washikaji zake wanamvalisha hapo nguo kwa ajili ya harusi, unaona eh? So washikaji wanasema da, leo jamani, jamaa yetu anaenda kubadilisha maisha bwana, anaenda kuwa mume wa mtu eh? Leo jamaa yetu unaenda kuwa mume wa mtu, kwa hiyo inabidi ubadilike na akili zako zihamie pia kwenye mawazo ya kuwa baba wa familia. Lakini jamaa anaambiwa haya maneno na washikaji zake, mawazo yake yote yapo kwa nani? Yapo kwa Beki. So akawa ameondoka pale ghafla na akasema lazima amwambie Aisha kitu ambacho kinaendelea. So huko tunakuja kumuona Aisha anapambwa hapa na wanawake wanasherehekea vizuri tu. Basi jamaa yetu ameingia ghafla kwenye hicho chumba. He, hawa wanawake wakasema wewe hutaki kuwa hapa eh? Aisha akamwambia hutaki kuwa hapa kwa sababu bado mimi naandaliwa. Jamaa akasema nataka kuongea na wewe personal. Eh? Watu wakasema jamani, kitu gani ambacho kinaendelea tena? Akasema no, naomba niongee na huyu mwanamke personal. Basi hawa watu wakawa wameondoka na ikabidi jamaa yetu aweze kuongea na nani? Na Aisha hapo. Jamaa akamwambia kwamba unafahamu kabisa kwamba mimi na wewe hatuna mapenzi ya ukweli, na hichi tunachokifanya kitakuwa sio sahihi kwa sababu tunatakiwa kuishi kwenye maisha ambayo ya furaha, maisha yote, na unafahamu hichi sio sahihi kabisa, umeona? Aisha akasema nakuelewa, na mimi nilikuwa nampenda mdogo wako na nilikuwa tayari kabisa kuolewa na mdogo wako, lakini baada ya mdogo wako kufariki, wazazi ndio walilazimisha mimi na wewe tuwe pamoja kwa sababu ya familia zetu zilivyo karibu. Kwa hiyo walitaka kuunganisha damu ya upande wako na wetu, lakini nafahamu kabisa unipende, hata mimi pia sina hisia na wewe sana, kwa hiyo Nadhani ni sahihi hata ukikataa hii ndoa, umeona? Najua kuna mwanamke ambaye unampenda wewe na nimesikia unamwaza muda wote. Kwa hiyo nenda kwa huyu mwanamke wako. Umeona? Mimi nakuruhusu. Basi unaambiwa jamaa akasema kweli uko serious? Akasema niko serious. Nenda kwa huyu mwanamke wako, haina shida yoyote. Basi jamaa alivyopata ruhusa kutokea kwa huyu mwanamke, na Aisha pia alikuwa yuko na furaha kwa sababu kiuhalisia alikuwa hataki hii ndoa. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa ametoka hapo na mzee anamuuliza, "Wewe Hassan yuko wapi?" Hassan anatokea hapo anasema, "Baba, mimi naenda kwa mwanamke ambaye nampenda. Hii ndoa haipo tena hapa na tumesha confirm mimi na Aisha." Akasema unaongea kitu gani wewe? Akasema ndio, mimi naondoka zangu, mimi na Aisha tushakubaliana kwamba hii ndoa haipo tena hapa. Kwa hiyo unaenda wapi? Akasema naenda zangu Lagos. Kumbuka kwamba Beki anaishi zake Lagos, na unaambiwa jamaa yetu akawa amekunja mizigo hapo, ameweka nguo zake. Wanawe wanamuuliza, "Oh, uko serious unachokifanya?" Akasema ndio, hii safari ni ya Lagos. Basi unaambiwa huku upande wa pili Muna akawa amemuita Beki leo kutokea chumbani kwake, akasema nisamee sana kwa hichi kitu ambacho naenda kuonyesha, najua utachukia sana. Akasema kitu gani, mbona unanitisha wewe? Akasema angalia mbele yako. Anamuona nani? Anamuona Hassan. He? Anashtuka. Beki anamwambia, Muna anasema nisamee, najua ulikuwa hutaki kumuona, lakini imenibidi tu kwa sababu amenitafuta na ameniambia kwamba anahitaji sana kuongea na wewe. Basi ikabidi Hassan pamoja na Beki waweze kukaa pembeni waweze kuongea. Basi Hassan akaanza kumueleza kitu ambacho kinaendelea Beki, akamwambia kwamba mimi na Aisha ni watu ambao tupo kwenye familia ambazo ni zina urafiki sana, na babake na Aisha alikuwa anataka Aisha aweze kuolewa na mdogo wangu, lakini mdogo wangu mimi ilitokea kafariki, so ikabidi mimi ndo niweze kumuoa Aisha kwa sababu walitaka familia zetu ziweze kuungana, kwa sababu ni watu ambao wamefanya biashara kwa muda mrefu pamoja, lakini pia ni watu ambao wanafahamiana kwa muda mrefu, so walitaka familia zetu zizidi kuwa zina undugu. Kwa hiyo mimi nilitakiwa nimuoe Aisha, lakini kiuhalisia mimi nilikuwa simpendi Aisha, na Aisha pia anafahamu kabisa kwamba mimi na yeye hatukutakiwa kuwa pamoja. So wazazi walikuwa wanalazimisha hichi kitu, na mimi nilivyokuja pale kwenye ile hoteli nilikuja kwa ajili ya kutoa mawazo, kwa sababu ni wiki moja nilipewa kwa ajili ya kuweza kumuoa Aisha. So nilivyokuja kwenye ile hoteli nilikutana na wewe na nikakupenda sana. Kwa hiyo wewe ni mwanamke ambaye nimegundua kwamba nahitaji kuwa na wewe kwenye maisha yangu yote. He? Beki akasema uko serious unachokiongea? Akasema ndio, simhitaji yule mwanamke, na mwanamke kumuoa ni wewe kwa sababu nimekupenda. Umeona? So haya maneno akamuingia sana Beki na akaanza kujisikia vizuri sana baada ya kuambiwa hivi na Hassan. Akaanza kumshikashika hapo akasema kwamba nimefurahi sana kusikia haya maneno na niko tayari kuwa na wewe pia kwa sababu nakupenda. Basi wakawa wamekumbatiana hapo na wakawa wamerejea leo kwenye ile hoteli Abuja, kwenye ile hoteli waliokutana kwa mara ya kwanza. Akasema okay, leo nataka nikwambie ukweli wa uhalisia wa mambo. Nilivyosimama hapa siku moja ulikuwepo hapo chini kwenye swimming pool na nilikupenda sana, nilivutiwa na wewe na nilijua wewe ni mwanamke ambaye nihitaji kuwa na wewe. So hii ni siku ambayo ni special sana kwangu, na hii sehemu nikisimama siku zote nitakumbuka kwamba ni sehemu ambayo nilikutana na mwanamke wa ndoto zangu. So naomba uweze kuwa mke wangu, naomba uweze kuwa mwanamke ambaye nitakuwa na wewe kwenye maisha yangu yote. So wakawa wamekubaliana hivyo, na by the way Hassan pamoja na Becky ndo wakawa kwenye mahusiano official, na Aisha ndoa ile akawa ameicancel na Hassan na wazazi wakaelewa. So movie yetu kama imeishia hapa, ningependa kujua umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lusike. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, kama nilivyosema mwanzo, make sure umesubscribe. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.